Wanadamu wote walioko katika dunia hii wana imani na kuna mahali wamewekeza hiyo imani, na hiyo imani walionayo wanaamini kuwa ipo nguvu inayowazidi wao, ambayo hiyo nguvu ndio inayowaongoza. Kwa lugha ya Kiingereza nguvu hiyo inaitwa supernatural power. Kwa hiyo hakuna hata mmoja. Ukienda kwa yule mtu ambaye anamwamini mganga wa kienyeji, akifika kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji atamwambia kuna mizimu. Kwa hiyo wao wanaamini supernatural power inayoitwa mizimu. Mungu amemuumba mwanadamu na amemwekea asili ya kuabudu ndani yake. Ishu ni pale ambapo mwanadamu anapoteza ile asili ya kumwabudu Mungu, ataenda kuabudu kitu kingine, na akikosa kabisa, kwa sababu ya ile nature iliyoko ndani yake, akiona mti mkubwa kama mbuyu ataenda kuinamia na kuanza kuomba, kwa sababu anaamini ule mbuyu ndio chanzo chake. Ndio maana hakuna mtu ambaye haabudu katika dunia hii. Kuna kitu kinachoitwa world traditional religions, ziko 10 ambazo wanadamu wote wamefungwa katika hizo imani. Mwanzo 1:26, 27 na 28.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani,
na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe, Sehemu ya kwanza ya kujengea hoja, kosa linalofanyika katika dunia hii ni pale ambapo umesahau kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu mbuni hakuumbwa kwa mfano wa Mungu, ng'ombe hakuumbwa kwa mfano wa Mungu, ila sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa nini tunaumbwa kwa mfano wa Mungu? Kwa sababu tumekusudiwa tukasimamie kazi ya Mungu. Kwa hiyo asingeliweza kuumba mtu ambaye hafanani naye, hana nature kama yeye, ili akasimamie kazi yake. Ila kitendo cha sisi kuumbwa kwa mfano wa Mungu, tayari tumepata upendeleo mkubwa, ili ile sehemu ambayo yeye angefanya tukafanye sisi kwa niaba yake. Tatizo ni pale ambapo sasa ametupa mamlaka ya kutawala, alafu sisi tunasahau kwamba yeye ni mmiliki na sisi ni wasimamizi, na sisi tunamiliki alafu tunamsahau. Hiyo ndio kosa kubwa, kwa sababu ikiwa Mungu amekwambia simamia, cha kwako ni hiki, cha kwangu ni hiki, kwa nini unatumia kile cha kwako alafu unavuka mpaka unaenda kutumia na kile cha kwake? Kwa hiyo ni kana kwamba unataka kuwa na ile tabia ambayo alikuwa nayo Shetani wakati alipoumbwa kama Lucifer, hakuridhika na kule kuumbwa kwake kama malaika ambaye alikuwa anaitwa Morning Star, nyota ya alfajiri. Akaamua sasa kutamani kuchukua kiti cha mmiliki, kuchukua kile kiti cha Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya na Ezekiel anasema kwamba atapaa mpaka vimo vya mawingu, atasimama katika mlima wa makutano, atafanana naye aliye juu, na ataketi hapo katika mlima wa makutano. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo tunalifanya, tumesahau kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake ili tusimamie utawala wake katika dunia hii. Kuna vitu tulivyoambiwa tuvisimamie. Wakatawale samaki wa baharini kwa niaba yetu, wakatawale ndege wa angani kwa niaba yetu,
Na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia,
wakatawale wanyama kwa niaba yetu, na nchi na nchi na nchi, ardhi,
na kila na kila chenye kutambaa kitambaacho juu
na kila chenye kutambaa kitambaacho mkakitawale. Hivi kwa nini unafikiri ukikutana na nyoka anakimbia?
Wewe ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Dude kubwa kama ng'ombe, alafu linakimbia. Akatawale nini? Nchi. Zaeni. Hiyo ndo kanuni ya kwanza ambayo ninataka. Lakini hizi baraka ambazo zimetolewa kwa mume na mke zikikosewa, ni nini kinafuata? Malaki. Kwa hiyo lazima tujichunge ili ule utawala tuliokabidhiwa tuweze kwenda nao wawili wawili, mume na mke, kuhakikisha tunatimiza lile kusudi. Na haiwezekani kuzaa ukiwa mwenyewe. Unaweza ukazaa mkiwa wangapi? Wakati Adamu akiwa mwenyewe, lugha akawabarikia ilikuwa haijasemwa. Lakini wakati Adamu amempata Hawa na akasema, hii ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Hapo ndipo Mungu alipotoa kauli akasema, Bwana akawabarikia akawaambia, zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Kwa hiyo ile baraka inayotolewa kwa wanandoa pale ambapo kuna changamoto kwenye ndoa, kuna magomvi kwenye ndoa, madhabahu ya Bwana haifanyi kazi kwa sababu imefunikwa, na Mungu hawezi kubariki mahali penye kilio cha machozi, kwa sababu wawili mkishikamana mnaweza mkazalisha, na hivyo kwa sababu mmeshindwa kuungana wawili, basi Mungu anakataa kupokea dhabihu yako. Wewe ni wakili, tumeshaona kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa nini umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Ng'ombe hawezi kusimamia vya Mungu. Anayeweza kusimamia vya Mungu ni yule aliyeumbwa kwa mfano wake. Na ukienda 26 na 27 anasema si kwamba alimpa kazi ya Adamu peke yake, lakini alimpa kazi ya Adamu akiwa na mke wake. Ili uweze kutimiza ili kusudi, unapaswa sasa ulitimize ukiwa na mke wako, kwa sababu wewe na mke wako ni kiwanda cha Mungu cha kumletea wanaomwabudu, ni kiwanda cha Mungu cha kumletea wanaofanya mapenzi yake. Na ndio maana tunapasisha kutoka kwa kizazi hiki kwenda kwa kizazi kingine imani, ili waendelee kuwa mawakili kama sisi tulivyokuwa mawakili. Kuacha kuishi maisha ya ndoa ni kumnyima Mungu uzao katika sehemu ya kwanza, lakini unamzuia Mungu pia wazalishaji. Haujanielewa vizuri? Anasema tuliumbwa kwa makusudi ya kuzalisha, na tunapoumbwa kwa makusudi ya kuzalisha, aya hii ni sawa na instruction manual. Unapoisoma aya ya Mwanzo 1:28 ni sawa na kitu kinachoitwa instruction manual. Instruction manual ni kile kijitabu ambacho kama umenunua TV kinakuja kikiwa na maelekezo ya kuiongoza hiyo TV. Kwa hiyo Mungu amemtengeneza mwanadamu na amempa utashi wa kibinadamu, na anamwambia nimekutengeneza, lakini maelezo ya wewe jinsi ya kunifanyia mimi kazi haya hapa. Anampa mwanadamu instruction manual ya kwa nini ameumbwa, na hapo ndipo tunapopata kwa nini mwanadamu ameumbwa, aliumbwaje, kwa kusudi gani na kwa nia ipi. Mwanadamu aliumbwa ili awe wakili wa Mungu. Aliumbwa vipi? Alifinyangwa kwa udongo, lakini kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa kusudi lipi? Kuwa wakili, kusimamia mali za Bwana. Nia ilikuwa nini? Aishi milele. Na katika instruction manual tuliumbwa kwa mfano wa Mungu kusudi tuwe mawakili wa Mungu, kusimamia ulimwengu aliyouumba, na ulimwengu huo Uko katika three phases. Hizo three phases, ya kwanza ni anga, mkatawale ndege wa angani. Ya pili ni dunia, ardhi, na cha tatu ni chini ya dunia ambako kunapatikana madini. Niliwahi kutoa mfano, watu pale Geita pale kabla hawajaja Ashanti Gold Mine, afu baadaye Geita Gold Mine na makampuni mengine ya uchimbaji wa dhahabu, watu walikuwa wanaenda pale na vimoko, wanachimba chimba pale na visururu, wanapata vidhahabu vichache vidogo, kwa sababu Mungu ameweka uwezo, ametupa baraka, capacity katika akili zetu ya namna ambavyo tunaweza tukapata hizo rasilimali zilizoko katika ulimwengu ambazo sasa sisi tunaitwa watawala tukashindwa. Wamekuja wazungu na mamashine makubwa, madampa, madude makubwa ya kuchimba madini, wanaondoka pale na vitofa vya dhahabu ambavyo miaka nenda miaka rudi tumekaa navyo pale tukashindwa. Kwa naposema kutiisha ardhi, anamaanisha ndio kusudi ambalo Mungu alituumbia. Na ndio maana nataka niwaambie, imetosha kukaa hapa kanisani tukiwa hivi na mwaka kesho tukiwa hivi hivi. Mwaka huu mwambie Mungu, nataka nipige hatua zaidi. Haleluya! Kama niko kwenye nyumba ya kupanga, angalau nipate kiwanja. Kama niko kwenye kiwanja, nianzishe msingi ili nije nitoe ushuhuda hapa, kwa sababu nimepewa uwezo wa kutawala. Na kwa bahati nzuri kabisa sisi tumebeba nuru iliyo kubwa. Tukimlingania Mungu tuna uwezo wa kwenda kuamuru hata wapagani ambao hawamjui Mungu kabisa, wakatuwezesha. Ukitaka kuamini, waangalie wana wa Israeli, wamekwenda kule Misri, wamemtumikia Farao miaka 400, lakini wakati wanatoka wanasema hatutoki hivi hivi. Na Mungu anawaambia nendeni mkawaambie wawapatie. Na walivyoenda, kwa sababu wamemlingania Mungu, wakapewa mali za kutosha. Wakatoka Misri wakiwa na mali za kutosha. Nilihubiri sijui ni hapa kule Ndonya, nikasema hata wakati ule ambapo wameenda utumwani Babeli, walivyofika kule Babeli katika utumwa ule, walikaa kule muda wote, lakini wakati wa kutoka Koreshi anawaambia ondokeni na ombeni chochote mnachokihitaji. Wakaondoka wakiwa na punda wa kubeba mizigo, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha, wakapewa magunia ya chakula, wakaondoka wakiwa wamesheheni. Mkatawale. Ukiwa mtoto wa Mungu, wewe ni mtawala, unaamuru lete. Imani ndio inatuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Aya hii haishughuliki tu na swala la kuzaa watoto pekee, kwa maana ni agricultural terminology. Agricultural terminology ni dhana ya kilimo. Anasema uzao wa watoto, uzao wa kiinjilisti, lakini pamoja na hapo uzao wa kuzalisha vitu. Pamoja na hapo tumeitwa kuonesha matokeo kutoka utu tulionao. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima tuonyeshe matokeo. Lazima tuwe na matokeo. Matokeo yetu ya leo yasiwe kama ya jana. Tunahitaji grafu yetu isiwe flat, ila grafu yetu iweze kufanya nini? Kwa hiyo swala zima la kuzaa linakwenda katika uchumi, linakwenda katika ongezeko la ubatizo, linakwenda katika ongezeko la kuzaa watoto kibiolojia, linakwenda katika ongezeko la upanuzi wa majengo ya kanisa, linakwenda katika ongezeko la ununuzi wa viwanja vya kanisa, Linakwenda katika ongezeko la ustawi wa muumini mmoja mmoja, ili kwamba nikikutembelea pale nyumbani uwe na cha kusema. Mwaka jana sikuwa na banda la kuku, ila sasa nina banda la kuku. Na banda hili la kuku tulianza na kuku 10, sasa hivi tuna kuku 100. Hakuna hesabu za kutoa. Ndio maana katika dhana ya kesho kwa Mungu hakuna hesabu ya kutoa, ni kuongezeka. Kesho tutaangalia sehemu ya pili inayosema muongezeke, lakini katika siku ya leo tumeishia hapa kwamba tumekuwa mahiri katika kuzaa kibiolojia, lakini kuzaa kiinjilisti tumeshindwa, kwa sababu hata hatuwezi kuhubiri. Lakini pia kuzaa kimaendeleo tumeshindwa, tumeshindwa kupanuka, ni kwa sababu ule utawala tuliopewa tumeshindwa kuusimamia. Na leo ninawaomba Mungu awajalie tuweze kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayetoka hapa leo akawe na kitu cha kumwambia Mungu. Ikifika jioni, unapopiga magoti, mwambie Mungu, nimeelewa katika kanuni ya kwanza ya uwakili ambayo nisipoifanya siwezi kusimama kama wakili mwaminifu, na umenitaka kuzalisha. Unajiuliza kwanza, katika swala la wewe kuwa na mke wako, mmepata watoto na watoto muweze kuwatunza, mmezalisha kibiolojia. Lakini katika swala la pili, je, kanisa langu linakuwa katika kuzaa watoto kiinjilisti? Kuna watu wanaoingia kanisani na kudumu kwa kuwatunza kama vile ninavyozaa watoto wakadumu. Lakini ukienda mbali na hapo, je, maisha yangu hapa nyumbani kiuchumi yanakuwa? Je, kanisa langu limekuwa katika eneo la kimajengo na viwanja? Hivyo ni vitu ambavyo ukivifanya utakuwa mtawala, na unapokuwa mtawala Mungu atakubariki. Ulivyo leo sivyo Mungu anavyotarajia uwe kesho. Mungu anatamani uongezeke na kukua katika kila hali, kiuchumi, kifamilia, kiroho na kijamii. Lazima ujue Mungu alikuumba kwa mfano wake ili umwakilishe, ukue na kuongezeka. Ulivyokuwa mwaka 2025 hatutarajii utakuwa hivyo katika mwaka 2026. Tunategemea kuona badiliko na Mungu akubariki.